Sura hii Suratul Kauthar makiyatun, imeteremshwa Maka. Waqad tahaddathat an fadlillahi alazim, imeeleza sura hii juu ya fadhila za Mwenyezi Mungu zilizotukufu, ala nabiyihi alkarim, aliyomfadhilisha nabii wake mtukufu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bi'itaihi alkhaira alkathira, kwa kumpa Nabii Muhammad kheri nyingi, wa ni'ma alazima, na kumpa neema zilizo nyingi, fi dunya wal akhira, hapa duniani na huko akhira. Wa minha, miongoni mwa neema, miongoni mwa kheri alizopewa Bwana Mtume, Naharul Kauthar, kuna mto unaoitwa Kauthar, wa ghairu dhalika min alkhairi alazim, na kheri nyingine ukiacha huu mto wa Kauthar katika kheri zilizokuwa kubwa, alamimi, zenye kuenea. Waqad da'ati rasula, sura hii imemwita na kumlingania Bwana Mtume ila idamati salati, kwamba ibada ya swala siyo ibada ya wiki moja, siyo ibada ya mwezi mmoja, siyo ibada ya mwaka mmoja, bali hii ni ibada ya dawama. Muda wa kuwa mu'min anazo akili zake, muda wa kuwa mu'min yuko hai katika dunia yake. Ibada ya swala ni ibada endelevu. Ndiyo Jalla Jalalu Subhana anasema kuzizungumza kheri alizompa mtume wake, anasema inna, hakika yetu sisi, ya Rasulallah, a'tainaka, tumekupa Muhammad al-Kauthara, tumekupa kheri nyingi, tumekupa neema nyingi. Inna, hakika yetu sisi, a'tainaka, tumekupa Muhammad al-Kauthar, tumekupa neema nyingi, tumekupa kheri nyingi. Hiyo ni tafsiri moja ya maana ya Kauthar. Tafsiri ya pili, tumekupa Muhammad al-Kauthar, mto ulioko peponi. Mto huu unaitwa Kauthar. Mfasiri anatuambia al-khitabu lirrasuli, anayezungumzwa hapa, anayelengwa hapa, anakusudiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, anakusudiwa Bwana Mtume takriman limaqamihi rafi'i, kwa sababu ya kuyapa heshima. Takriman limaqamihi, kwa sababu ya kuipa heshima nafasi yake Bwana Mtume arrafii, ambayo ni nafasi ya juu kabisa, hajapatapo kuifikia kiumbe yoyote. Allah anamzungumza mtume wake katika jumla ya neema alizompa, warafa'na laka dhikraka, Muhammad, katika jumla ya neema tulizokupa tumeunyanyua utajo wako, kwa maana la udhkaru, mimi Allah sitajwi wakati wowote, illa watudhkaru mai, isipokuwa unatajwa pamoja na mimi. Haiswihi tauhidi ya Muislamu kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah faqatu hatta yaqul wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Haiswihi swala ya Muislamu yoyote, lazima atoe shahada, lakini sio shahada tu tahiyatu, kuna maamkizi yale ya kumswalia Bwana Mtume.
Ni nguzo katika nguzo za swala kumtakia rehma na amani Bwana Mtume. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima ila akhirihi. Kwa ufupi, haiswihi swala ya mtu yoyote itakayoswaliwa bila ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dua ya mtu yoyote haitakuwa na ufunguo kama dua hiyo haitaambatanishwa na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warafa'na laka dhikraka, tumenyanyua kwa ajili yako Muhammad utajo wako. La udhkaru, mimi sitajwi, Allah anasema, illa watudhkaru mai, isipokuwa utatajwa pamoja na mimi. Tofauti na mitume wengine, tofauti na mitume wengine wote, haikuja kwamba ili mtu awe Muislamu aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Musa nabiyallah, nabiyullah. Haikuja hivyo, lakini ni kwa Bwana Mtume peke yake. Tilka rusulu, hiyo yote ni mitume. Faddalna ba'dahum ala ba'dhin, kuna wengine tumewapa daraja na utukufu kulingana na wengine. Faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah, kuna wengine daraja yao Mungu amewateua kwa kuwaneneza bila ya kuwasita wa Jibril. Lakini warafaa ba'dahum darajatin, baadhi yao tukawanyanyua daraja za juu, ambaye huyo si mwingine ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Inna, hakika yetu sisi, a'tainaka, tumekupa Muhammad Al Kauthar, tumekupa mto wa peponi, au tumekupa kheri nyingi sana. Tunasema sababu ya kuteremshwa kwa sura hii alikuwa anajibiwa Al-As ibn Wail. Huyu Asi kama lilivyo jina lake ni Asi, na alikuwa Asi kwa Bwana Mtume na kwa Waislamu na kwa dini ya Mwenyezi Mungu. Alipokufa mtoto wake Bwana Mtume Ibrahim, alisema kwamba ndugu zangu, musipaparike roho wala musihangaike kuhusu Muhammad. Watoto wake wa kiume wote akizaa hawakai. Nasabu ya mtu inaendelea kwa kuzaa watoto wa kiume. Tumuache afe. Akisha akafa, hakuna mtu yoyote atakayemkumbuka wala kutaja habari zake, kwa sababu hana mtu wa kuiendeleza familia yake. Watoto wake wote waliobaki ni watoto wa kike, na abnau banatina abnau rijali ajanibi, watoto wa watoto wetu wa kike hao ni watoto wa familia nyingine. Huku kwa babu yao mzaa mama, babu yao mzaa mama, huyu ndo anakuwa babu wa kweli. Lakini mtoto wa kiume akizaa na mtoto wa kiume huyo akazaa naye na mtoto wa kiume huyo akazaa naye, hata kama watafika 100 huku, huyu babu yao wa mwanzo kitaratibu za kisheria haitwi babu, huyu ni baba mkuu, kwa sababu huyu ni familia ile ile. Tayari. Taib, alkhitabu lirrasuli, anayezungumzwa hapa mubashara ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini anazungumzwa? Takriman limaqamihi, kwa sababu ya heshima ya nafasi yake arrafii, wa tashrifan, na kwa sababu ya sharaf aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo Allah anamliwaza mtume wake na kejeli za makafiri zikiongozwa na Al-Aswi. Nahanu, anasema Jalla Jalalu, sisi a'tainaka ya Muhammad alkhaira alkathira, tumekupa kheri nyingi, addaima, kheri zenye kuendelea, fi dunia wal akhira, tumekupa za duniani na za akhira. Wa min hadha alkhair, katika jumla ya kheri tulizokupa, naharul kauthar, mto unaoitwa Kauthar. Wa huwa kama thabata fi sahihaini, mto huu kama ilivyothibiti maelezo yake fi sahihi, ndani ya Sahihul Bukhari, naharun fil janna, ni mto huo uko peponi. Hafatahu, pembekezoni mwa ule mto, hafatahu min dhahabin, pembekezoni mwa ule mto sio matope na madongo. Upande huu kumeziba dhahabu na upande huu kuna dhahabu. Haya maji hayachukui uchafu, yanapita katika dhahabu. Wa majerahu, na mule yanamotiririka maji, ala durri wal yakuti, yanatembea katika durri na yakuti. Hivi ni vitu vya maadini ya thamani, sio mto kwa maana ya mto wa maji, la mto wa kijito upele, sio mto huo, ni mto wa aina yake. Upande wa huku ni dhahabu, upande wa huku ni dhahabu, chini pamewekwa tuseme kama tiles, lakini za yakuti, vitu vya thamani kabisa. Haya maji yanapita katika eneo lililo safi na salama. Turbatuhu, mchanga yanayopita maji hayo, atyabu minal miski, mchanga wenyewe unanukia kuliko manukato ya miski. Wa mauhu, na maji ya mto wa Kauthar, ahala, ni matamu zaidi minal asali, kuliko asali. Sio asali ya kupika, ile asali ya nyuki wa asili, sio ile minyuki mibozoe. Unaweza ukatia mkono ukatoa asali wala usipate tatizo lolote. Wale nyuki hasa wa msituni wenyewe. Minal asali, kuliko asali. Wa abyadhu minathalji, na maji haya ni meupe kuliko theluji. Mtume anasema man shariba minhu shurbatan, atakaye kunywa katika maji ya mto huo konzi moja tu, lam yadhmaa baadaha abada, huyo mtu baada ya hapo hatopata kiu tena milele. Kwa hivyo maji haya si maji ya kawaida, si maji ya kawaida. Akishakunywa mtu maji haya hawi na kiu tena. Atakapokuwa anakwenda kunywa, atakuwa anakwenda kunywa ule unywaji wa taladhudhan na istiraha. Ana taladhudhi, anachukua chupa yake, anapiga glasi kidogo, anapumzika, anastarehe, anaenjoy. Huko hakuna amali tena, hakuna amali ya kuswali, hakuna amali ya kumsabihi Allah, hakuna amali ya kusoma Qur'ani, hakuna amali ya kumswalia Mtume. Huko ni mahala pa kustarehe tu. Tayib, hiyo ndiyo maana ya Kauthar. Wama dhahaba ilaihi Ibnu Abbasi, namba 3 chini, msimamo aliyokwenda nao Ibnu Abbasi, min annahu alkhairu lkathir, kwamba hii Kauthar ni kheri zilizo nyingi. Jamiun liaqwali lmufassirina, tafsiri hii imekusanya kauli zote za wafasiri wa Qur'ani.
Faqad u'tiya rasulu, amepewa bwana mtume alfadhaila alkathira alamima, amepewa mambo matukufu yaliyo mengi mno. Kwanza, u'tiya nubuwa, amepewa unabii. Pili, walkitabu, amepewa kitabu kitukufu kuliko vyote. Tatu, walhikma, mtume amepewa hikma. Nne, walilmu, mtume amepewa ilmu. Washafaatu, mtume amepewa ile shafaatul udhma yauma alqiyama. Walhaudhu, amepewa hodhi almaurud, ambalo watu watakwenda kuchota siku ya kiyama wakinywa. Walmaqamu lmahmud, mtume amepewa maqam yenye kushukuriwa na kusifiwa. Wa kathratul atbai, mtume ana wafuasi wengi kuliko mtume yoyote. Wanasru ala alaadai, mtume amehakikishiwa usalama kwa maadui zake wote. Anaambiwa balligh ma unzila ilaika, fikisha ujumbe Muhammad uliopewa kuufikisha. Wa in lam tafal, kama hukufanya hivyo, fama ballaghta risalatahu, ikiwa utaacha moja tu itakuwa hukufikisha ujumbe wake Allah. Wallahu, usiwe na shaka, Mwenyezi Mungu yaasimuka minan nasi, Mungu atakulinda. Fanya kazi ya Allah tabaraka wa taala, Mungu atakulinda. Ndiyo bwana Wasira kule katika baraza nje akawa anawaambia masahaba wake Mtume, khallu dhahari lilmalaikati arruhania, acheni msikae nyuma yangu kunilinda mimi, ninalindwa na kikosi maalum kabambe sana, kikosi cha malaikatu ruhania. Huwa watu wanadanganyana, eti ana shetani ruhani yule. Shetani ruhani anakuja kumwambia ununue pete uvae. Hilo li shetani tu, hilo linakudanganya. Hakuna shetani ruhani. Ukisikia ruhani ni malaika. Malaika hawezi kupanda kichwani akamsumbua ahali wako wala mwanao wala nani. Ruhani ni malaika. Usidanganywe na kibwengo. Kibwengo anaweza akaja sasa hivi akaja na lugha ya Kimakonde, basi ukazungumza naye mkakubaliana. Baada ya siku mbili akaja na Kifaransa, mimi shetani wa kizungu, ile bojoje bojoje. Baada ya mwezi mmoja akabadilisha akaja na lugha ya Kikomoro, Kingazija, anataka kile kinaitwa nini, Kibuki. Huyo huyo mmoja anakubabaisha, muongo tu. Mtu usiyemuona huwezi ukamwamini kwa uongo wake. Tumefahamiana? Taib. Kwa hivyo Mtume sallama amepewa kheri, wa kathratul futuhati ila ghairi dhalika, ila ghairi ma hunalika min alkhairati salawatullahi wa salamuhu. Rehma na amani zimshukie Mtume wa Allah sallama. Allah amesema kweli, inna a'tainaka alkauthara, tumekupa kheri nyingi. Tayib, ukiendelea hapo ndani katika tafsiri, an Anas ibn Malik qal, anasema baina Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati fulani mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhata yaumin, siku moja, baina adhuhurina, akiwa kati yetu, idh ughfiya ighfaan, mtume kama alikuwa hayupo hivi, na ndiyo kawaida yake alipokuwa anateremshiwa Qur'ani huwa hayupo katika mazingira ya kidunia. Kama hayupo hivi, maswahaba wenyewe walikuwa wakimjua na wanamuona jasho linamtoka Bwana Mtume sallama. Kwa hivyo idh ughfiya ighfaan, mtume kama alikuwa hayupo katika hali hiyo.
Thumma rafaa ra'sahu mubtasiman, kisha Mtume akanyanyua kichwa chake hali ya kuwa mwenye kutabasam. Fakulna, sisi tukamuuliza, Anasi anasema, ma adhahakaka, kitu gani adhahakaka ya Rasulallah, kilichokufanya ucheke, kilichokufanya utabasamu na kufurahi? Qal, Mtume akawajibu, unzilati alayya anifan, nimeteremshiwa hivi mbele punde, suratan, nimeteremshiwa sura. Faqaraa, Mtume akaanza kuisoma ile sura pale pale, akaanza na bismillahi, bismillahi rrahmani rrahim, inna a'tainaka al-kauthar, mpaka mwisho wa sura. Thumma qal, kisha Mtume akawauliza maswahaba, atadiruna mal kauthar, mnajua nini kauthar? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Qal, Mtume akasema, fa innahu naharun, huo ni mto wa adanihi rabbi, ameniahidi Bwana wangu azza wa jalla, fihi khairun kathir, mto huo mna kheri nyingi. Huwa haudhun, ni hodhi hilo, taridu alaihi ummati yauma alqiyama, watachota katika mto huo ummati wangu siku ya Kiyama. Aniyatuhu, vyombo vyake vya kuchotea, vyombo vya kuchotea, adadu nujumi, uwingi wake ni kama idadi ya nyota. Fayukhtalaju labdu, atazuiliwa mja katika wafuasi wangu. Mtume anasema atazuiliwa mja katika wafuasi wangu, ayuntazau wa yuqtatau, atazuiwa asinywe minhum, katika ummati wangu watatokea watu wanakwenda kunywa, mimi mwenyewe ninawajua ni watu wema, nimewaacha hawa maswahaba zangu. Sasa atazuiwa. Fa aqulu, Mtume anasema nitasema, innahu min ummati, wetu huyo, si ndio inavyokuaga eh? Innahu min ummati, huyo ni katika ummati wangu, muache aende akanywe katika hodhi langu. Fayuqalu, nitaambiwa, innaka la tadiri ma ahadatha ba'daka, hujui huyu ulipoondoka wewe alizusha mabalaa gani, kafanya mabalaa huyu, hastahiki tena kwenda kunywa katika hodhi lako. Subhanallah. Mwenyezi Mungu asije akatutihani hivyo, na sisi tuwe miongoni mwa watakao kunywa katika hodhi la Bwana Mtume. Tuko pamoja. Kwa hivyo, inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa kheri nyingi. Miongoni mwa kheri hizo Mwenyezi Mungu anamzungumza mtume wake, walaqad atainaka sab'an minal mathani, tumekupa Muhammadi aya 7 ambazo zinasomwa kwa kurejewa rejewa, ambayo ni Suratul Fatiha. Haimo katika vitabu vyote vilivyotangulia, imo ndani ya Qur'ani, na Qur'ani yote madhumuni yake yamo ndani ya Suratul Fatiha, Ummul Qur'ani. Ummul Qur'ani, miongoni mwa neema alizopewa Bwana Mtume, walaqad atainaka sab'an minal mathani, tumekupa aya 7, usomaji wake huwa unarejewa rejewa. Wal Qur'anil azim, na tumekupa Qur'ani tukufu. Lakini kama kwamba neema zote hizo bado Bwana Mtume alikuwa anaomba apewe zaidi na ummati wake. Allah akamuahidi mtume wake, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, Muhammadi atakupa neema na kheri Mola wako mpaka uridhike. Ndipo Bwana Mtume akasema, Idhan ya Rabbi, ikiwa unaniahidi hivyo ewe Bwana wangu, falan ardha, na mimi ninakwambia kabisa sitaridhika. Wa wahidun min ummati finnari, hali ya kuwa mmoja katika umma wangu yuko motoni. Ya Rabbi, na mimi sitaridhika. Ndiyo Mtume akatwambia kullu ummati yadkhuluna aljannata, umati wangu wote mimi wataingia peponi, wanayo nafasi hiyo, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Waman ya aba ya Rasulallah, masahaba wanauliza nani atakataa? Na unatuambia pepo mala ainun raat wala udhunun samiat wala khatara ala qalbi basharin, alafu utwambie kuna mtu atakataa? Anasema naam, wapo watakaokataa kuingia peponi. Man ataani, atakayeishi na mafunzo yangu, dakhala aljanna, huyu ndio anataka kuingia peponi na ataingia. Waman aswani, atakayeyaona mafunzo yangu, atakayeyaona maelekezo yangu hayana maana, akaamua kutengeneza mfumo wake yeye, faqad aba, huyo amekataa kuingia peponi. Tunakwenda pamoja. Tayib, fasalli Muhammad, dumisha ibada ya swala, tekeleza ibada ya swala. Lirabbika, unaposwali uswali kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako. Fasalli, unapotekeleza ibada ya swala Muhammad, lirabbika, swala hiyo uwe unatekeleza kwa sababu Allah amekuamrisha utekeleze. Usiswali muraan, usiswali kwa lengo watu wakuone, usiswali suman, usiswali watu wakusikie, usiswali takaburan, usiswali ukiwa na jeuri. Swali kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako, usiswali kwa maana nyingine yoyote. Kuna watu wakiwa Unguja wanaswali sala tano, lakini wakivuka Dar es Salaam tu hapo swala zote zitapita, hata Ijumaa hawainuki kwenda kuswali. Faya subhanallah, haulai la yusalluna hina ma yakununa fi Zanzibar illa liyura, wanaswali ili waonekane. Wakiondoka katika Zanzibar hawaswali, wanaacha swala. Mungu anamwambia mtume wake, na kwa kuwa agizo hili ni la mtume wetu, maana yake wanaelekezwa na wafuasi wa mtume huyo kwamba unaposwali basi uswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisiingie kitu kingine, kisikae kati kitu kingine. Swali kwa ajili ya kutekeleza amri za Mola wako. Wakati anaamrishwa hii amri ya kuswali, bado palikuwa hapajafaradhishwa swala tano, Bali Mtume sallallahu alayhi wasallama alifaradhishiwa kabla ya swala tano rakaatani bilghadati wa rakaatani bilashiya. Asubuhi aswali rakaa mbili na jioni aswali rakaa mbili. Ndio ilikuwa mwanzo wa kutekelezwa ibada ya swala. Thumma nusikha, kisha ikaja ikafutwa wajibu wa rakaa mbili asubuhi na jioni, na thumma nusikha biijabi salawati lkhamsi, kwa kufaradhishwa sala tano, fi lailati masrahu, katika ule usiku ambao Bwana Mtume alipelekwa safari ya Isra. Lakini huko mwanzo ilikuwa rakaa mbili. Kama unayo kumbukumbu vizuri, haijazidi miaka 10 au 15, waliibuka watu wakasema, bwana, wajibu wa swala ni kuswali rakaa mbili, kwa sababu ndio alizofaradhishiwa Bwana Mtume hapo kabla. Huwakumbuki hao? Wanapita watu, kama hukusimama makini watakutoa katika imani.
Kama hukuwa makini, siku zote vinazaliwa vitu vya kuwatoa watu na kuwapunguza watu katika Uislamu, na wanapokuja wanaonekana kama hawa ni wakombozi wa Uislamu hawa, lakini nyuma yao liko jambo ambalo wamelikusudia. Hunaka kuna Boko Haram, jina lao wanaitwa hivyo hivyo, Boko Haram. Hawa Boko Haram wanavamia vijiji vya Waislamu, wanawapiga watu, alafu wanachukua mabinti wa watu, wanachukua wake za watu, eti wanakwenda kuwafanya masuria. Faya subhanallah, hivi Muislamu mwenzio unamuua pengine kwa ihtilafiana kwamba huyu analeta kunuti, huyu anasoma maulidi, huyu hataki kunuti, huyu anatikisa kidole katika tashahudi, eti kwa msimamo wa watu hawa wanawaona hawa wengine wote sio Waislamu. Hili balaa limeingia katika dunia, kujiona watu wao kama wamejiliwa na mtume mpya, amekuja akawafafanulia kwamba Uislamu ni huu na nje ya hapa huo uliobaki ni ukafiri. Faya subhanallah. Wanawazuoni wamesoma sana. Wanawazuoni Mungu aliwaweka kwa ajili ya ilmu, kwa ajili ya kuunufaisha Uislamu, lakini ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatihani Waislamu kupitia hao hao wanawazuoni. Kama taarifa hiyo huna, basi kuwa nayo. Sawa? Ametuambia Bwana Mtume juzi, nadhani tulisoma, alulamau umanau rusuli, wanawazuoni umanau rusuli, wameaminiwa na kuchukua dhamana ya mitume. Ma lam yukhalitu sultana, muda wa kuwa hawa wanawazuoni hawajachanganya madawa, lugha ya mjini Wakichanganya madawa, Mtume anatwambia wakimbieni, afadhali hata ya kumkimbia mgonjwa wa ukoma. Fisadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasiku huma fitnatun lilalamina adhimatun liman kana bihima fi dinihi yatamassaku. Muangalie mwana wazuoni gani unashikamana naye. Sahihi. Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume, aya hii, sura hii imeteremshwa kabla ya safari ya hijra ya Bwana Mtume. Fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Makafiri wa Maka wanachinja kwa ajili ya mizimu yao, wanachinja kwa ajili ya masanamu yao, wanachinja kwa ajili ya mapango yao. Wewe usichinje kwa ajili ya masanamu, tofautiana nao. Ndiyo ikaja katika aya nyingine, Suratul An'ami, anaambiwa qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Qul, sema tena Muhammad, inna salati, swala yangu mimi, nikiswali mimi, wa nusuki, nikichinja mimi, wa mahayaya, na uhai wangu wote, wa mamati, na kufa kwangu, ufu wangu, vyote hivyo lillahi rabbil alamina, vyote vinamilikiwa na muendeshaji wake ni Allah jalla waala. Nikichinja na chinja kwa ajili yake, nikiswali na swali kwa ajili yake. Anaambiwa Bwana Mtume aseme hivyo, na Muislamu yoyote anatakiwa aseme hivyo. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati La wa mamati lillahi rabbil alamin. Hivi vyote ni milki ya Allah, Bwana wa viumbe wote, la sharika lahu. Nakiri, nathibitisha, natamka kwa ulimi wangu na kumbainishia mtu mwingine yoyote kwamba Allah la sharika lahu, hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, na kwa itikadi hiyo mimi nimeamrishwa niwe na itikadi hiyo. Wa ana, na mimi baada ya kuamrishwa, awwalul muslimin, kama kiongozi naonyesha mfano. Awwalu almuslimin. Ajabu kubwa, we kiongozi unafika ofisini saa 3. Wewe si unachekesha, kiongozi gani wewe? Unakuja ofisini wewe saa 3, wafanyakazi si watajua bosi wetu anafika saa 3, wao watakuja saa 3 kasorobo, mpaka pakipangwa mafaili kazi zitaanza saa 5. Taifa hilo litakwenda mbele. Wewe kama kiongozi, ile saa 1:30 wewe ushafika zamani ofisini, unaangalia nani anachelewa. Watu wakuone wewe kiongozi wa mwanzo kuwajibika. Ndio maana Mtume anasema wabidhalika umirtu, nimeamrishwa niwe na msimamo huo. Wana, na mimi kiongozi wenu Muhammad, awalu almuslimin, mimi ndio wa mwanzo kusalim amri katika maelekezo haya. Eti wewe shehe, alafu wasema fateni maneno yangu. Mpumbavu! Fate maneno yako vipi? Watu wanakuangalia katika vitendo vyako. Vichochoroni unaonekana saa 2 usiku, saa 3 usiku uko vichochoroni na watoto wa kike wasiojulikana, alafu wewe unakuja kusimama utoe mawaidha. Nani atakusikiliza wewe? Unakataza rushwa, wewe mwenyewe umefika hapo kwa rushwa, si unawachekesha walonuna wewe? Nani atakuelewa? Na rushwa unafikiri itaondoka kwa mtindo huo? Unaniletea fulana, mboni mwaka jana hujaniletea? Si unaniletea mwaka huu, si unataka kitu kwangu wewe? Na wewe mtu na akili zako unanunuliwa kwa fulana, kwa kilo 5 za mchele. Faya subhanallah, si aibu hiyo? Unakwenda kuingia motoni kwa fulana moja, unakwenda kuingia motoni wewe kwa upande wa kofia, unakwenda kuingia motoni wewe kwa kilo 5 za ngano. Arrashi walmurtashi waraishi kulluhum finnar. Unakuwa imamu alafu unapokea rushwa, unakuwa mwalimu alafu unapokea rushwa, wewe ndio muadhini alafu unapokea rushwa. Ya subhanallah, aibu gani hiyo? Aibu gani hiyo? Wewe unatakiwa uonyeshe mfano. Qul inna salati, sema hivyo, sema hivyo, inna salati, hakika ya swala yangu, wa nusuki, na ibada zangu zote, au nikichinja mimi ninachinja, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na ufu wangu, lillahi rabbil alamin. Lamul milki, vyote vinamilikiwa na Allah jalla jalalu, la sharika lahu, hana mshirika subhana. Wa bidhalika, na kwa akida hiyo, umirtu, mimi nimeamrishwa, wa ana awwalul muslimina, na mimi ni wa mwanzo katika wenye kusalim amri. We si baba, mtoto wako hutaki arudi saa 5 nyumbani usiku? We mwenyewe ukisha kuswali uwe nyumbani, mtoto wako ataona aibu kuingia ndani saa 4 anatoka wapi? We mwenyewe unacheza karata maskani mpaka saa 6, alafu unakuja kulalamika watoto wangu wanarudi saa 7, kumbe warudi saa ngapi? Allah anamuagiza Bwana Mtume, tuondoke kwa Bwana Mtume, amri hii anakuagiza wewe, faswali mu'min, unaposwali swali lirabbika, kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako, sawa eh? Tarahum rukaan sujadan, lile jeshi la Mtume hilo eh? Mungu mwenyewe anathibitisha lilikuwa katika mazingira gani. Tarahum, utawaona jeshi la Mtume masahaba, rukaan, wako katika rukuu, sujadan, wako katika sijida. Kwa madhumuni gani? Yabtahuna fadlan min Allahi wa ridwana.
Swala zao, rukuu zao, sijida zao, maswahaba hawa Allah anathibitisha kwamba ilikuwa wanataka kimoja tu, fadhilan min Allah, wanataka radhi za Mwenyezi Mungu, waridhwana, wanataka radhi za Mwenyezi Mungu. Simahum, akasema alama zao, fi wujuhihim, zinajionyesha wazi katika nyuso zao. Hurma, rehma, amani unaiona mtu katika uso wake. Mtu anayeswali na anayefanya ibada kwa ajili ya Allah anaonekana ana nuru. Sio lile sijida la kusugua. Kuna wengine miezi mitatu hapa unaweza ukanoa kisu kwa kujisugua katika busati. Hasa ile mikeka ya kwetu shamba, na chini kuna saruji ya udongo, ndio anakweta tena. Basi hapa pako je usigumu? Sio aliyosema Mungu hiyo bwana. Simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Sawa, dhalika mathaluhum fi taurati, katika Taurati wameelezwa hivyo. Wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqi yu'jibu zurraa liyaghidha bihim alkuffar wa'ada Allahu alladhina amanu minhum maghfiratan wa ajran adhima. Hili ndio jeshi la Mtume lilikuwa linataka radhi za Mungu, na Mungu anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minhum maghfiratan wa ajran adhima. Sasa Mtume anatuambia man raa, mtu atakayefanya ibada kwa kujionyesha, raa Allahu bihi, Mungu atamuonyesha kwa watu. Wa man tasammaa, na anayefanya jambo ili asikiwe, katoa mfuko wa saruji BBC, Deutsche Welle, Sauti ya Amerika, China ya Kiswahili, vote vinaitwa eti kuna mtu anatoa mifuko 7 ya saruji, 70,000 sijui 90 tu hizo, eti mpaka vyombo vya habari hivyo vyote vitangaze. Watu wanavyopenda ria. Ndio maana wakavu hawana huruma kwa ria. Man raa raa Allahu bihi wa man tasammaa tasammaa Allahu bihi, Mungu atamfanya asikiwe, akisha kusikiwa hana kitu. Rawahu Muslim. Fasalli, ndugu yangu katika imani, Allah anatuamrisha unapokwenda kuswali, swali lirabbika, kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako. Wanhar, na uchinje, lirabbika, kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako. Makafiri walikuwa wanachinja kwa ajili ya masanamu yao, Walikuwa wanachinja kwa ajili ya mizimu yao. Mungu anatuambia wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alaihi innahu lafisqun, msije mkathubutu kula mnyama ambaye wakati wa kuchinjwa kwake lilitajwa jina la sanamu, Wallata, Waluza, Kibwengo, wa mzimu, ndio jina la kuchinjiwa hilo, Msile huyo. Kama halikutajwa jina la Mungu, lakini aliyechinja huyu mnyama ni Muislamu, ule Uislamu wake tayari kama kwamba wakati wa kuchinja limetajwa jina la Mungu, ikiwa ni Muislamu kweli. Sawa. Fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Ai fasalli lirabbika alladhi afadha ma afadha alaika, aliyomimina na kumimina juu lako, minal khairi, kutokana na kheri, khalisan, ufanye hivyo hali ya kutakasa ibada zako, liwajhihi lkarim, kwa ajili ya kutaka radhi zake Allah. Wanhar, na uchinje, alibil, chinja ngamia, chinja mbuzi, allati hiya khiyaru amwali larab, ngamia ndiyo mnyama bora katika mali za Waarabu. Chinja shukran lahu, kwa ajili ya kumshukuru Allah, ala ma aulaka rabbuka min alkhairati walkaramati, kutokana na zile kheri alizokupa Mola wako. Nunua mbuzi, sema leo ninachinja huyu, tasadaka, namtoa sadaka lillahi taala.
Sawa eh? Mwanangu kapasi, alhamdulillah, nakwenda kununua ng'ombe, nachinja ng'ombe, nagawa nyama yake, sadaka, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Binti yangu kaolewa, kapata mume, na mume anavyoonekana ni mtu wa dini, kanilindia heshima mtoto wangu mpaka kafika kuolewa, yuko salama, alhamdulillah. Nunua mbuzi, chinja, toa sadaka, mshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe ndio unaanza kukusanya vikundi vya beni, mbwa kachoka, sijui mgeni haji, kuanzia fuoni barabara yote wameifunga, watu wanakashifika mpaka Mwembe Jugu mjini huko. Wewe yanayofanyika mule yote, na wewe 100% unapata kila la kosa la mtu atakayofanya. Ukimbilia wenyewe sie, mambo ya akina mama hayo. Mambo ya akina mama. Na kwa Mungu kamjibu hivyo hivyo, mambo ya akina mama yale, Mungu ukione cha moto. Taib, wanhar al-ibla, chinja hao kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Qala fi tasihili, anasema mwanawazuoni katika tafsiri inayoitwa At-Tashil fi ilmi tanzil, kana almushrikuna yusalluna, walikuwa wanaswali mukaan wa tasdiya, kwa kupiga mingorimbo, kwa kupiga miruzi, kwa kupiga makofi, ndio ibada zao makafiri hizo eh? Wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya, katika suratu Al-Anfal eh? Ndio magita, ndio wanaabudu, ndio ibada zao. Shafahamu? Makofi ndio ibada zao. Mtu kasema neno anapigiwa makofi, ndio washaabudu hapo. Wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya. Sasa kwa kuwa ibada za makafiri zilikuwa hivyo, Mwenyezi Mungu anaamrisha kinyume chake. Wewe ukiswali isiwe mukaan wa tasdiya, bali swali lirabbika wanhar lirabbika. Inna shani'aka, hakika ya yule anayekubughudhi wewe, yule anayekubughudhi wewe, shani'aka, yule anayekubughudhi. Ukienda katika maneno moja moja ya lugha, ashani'u almubughidhu minashanani bimaana aludwani walmubughidhu wa minhu, katika jumla iliyokuja maana ya shani katika Suratul Maida anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin, zisikuzuieni nyinyi Waislamu zile tabia mbaya, matendo machafu ya watu, kwamba mkakosa kufanya uadilifu kwa kuwa nyinyi mulifanyiwa dhulma. Uislamu hautaki kulipiza eh? Katika kitabu cha Injili ya Nabii Allahi Isa anasema mtu akikupiga shavu la kulia mpe na shavu la kushoto. Katika Qur'ani imekuja idfa billati hiya ahsan, lile baya ulilofanyiwa liondoshe wewe kwa kufanya jema eh? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Allahu akbar. Wewe si unagombea mara hii sasa, huku kwetu sisi au upande mwingine, kama ukuchaguliwa usichukie, ndo tuletee maji hasa kule, yani maji ndo yawe mengi, umeme usiwe unakatika, barabara iwe ya hakika. Ushafahamu? Wewe unaondosha ubaya tuliokufanyia wewe, tufanyie jema ili mwakani si ushatununua kisaikolojia hapo, tutasema madamu alitujengea barabara ya chini, mara hii tukimpa tena atatujengea fly nini? Ewa Allah, ukapata kule Kwarara pale njia nne flyover, si mambo mazuri kidogo? Hapana kufanya ubaya, unalipizwa ubaya. Uislamu hautaki hivyo.
Maelekezo ya Uislamu. Na lau kama Waislamu tungelikuwa tunaishi na maelekezo ya Uislamu, faya subhanallah, bado baskeli zingelilala hapo nje msikitini, eh? Mtu kasahau baskeli yake akenda mpaka Tomondo akalala, kesho anakuja kuchukua saa 10 jioni. Nani aichukue? Lakini baada ya kuyaacha mafunzo na maelekezo ya Allah, baada ya kuacha hukumu za Allah, watu wanajichukulia. Jana nimesikia katika taarifa ya habari, kuna kafiri mmoja wapi kule Ulaya, sijui Austria, sijui wapi, aliwaua Waislamu 51, eti yeye kahukumiwa kufungwa kifungo cha maisha. Ndio nini? Ndio nini? Watu wamekosa waume zao, watu wamekosa baba zao, watu wamekosa watoto wao. Kawaua yeye, yeye eti anakwenda kufungwa. Mkewe akiwa na hamu naye akwenda kumuona, anakwenda kumuona. Mwanawe akiwa na hamu ya kwenda kumuona, anakwenda kumuona. Hukumu gani kama hizo za kipumbavu? Huko Ulaya huko. Tumefahamiana? Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi fa'tabiru, kaeni kwa makini. Mtu kaiba kakatwa, mtu kaiba kaua kauliwa, hapa tatulia tu. Shafahamu eh? Tayib, inna shani'aka, hakika yule mwenye kukubughudhi wewe Muhammad, abtar, huyo ndio abtar. Fahuwa al-abtar, ai inna mubghidhaka, yule mwenye kukubughudhi ya Muhammad, huwa almunqati'u an kulli khairin, huyo ndiyo mwenye kukatikiwa na kila kheri. Qala almufassiruna, wanasema sababu nuzuli kama tulivyokwisha kutangulia kwamba alikufa mtoto wa Mtume Ibrahim, ikawa ndiyo sababu ya makafiri wakiongozwa na huyo Al-Aswi, kama lilivyo jina lake kuwa ni Aswi, akasema Mtume amekuwa si mtu wa kheri, Mtume amekuwa hana mwisho mrefu, kwa maana baada ya muda tu akifa itakuwa hakuna tena habari zake. Lakini tunathibitisha mpaka leo kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba warafa'na laka dhikraka, tumeunyanyua Muhammadi utajo wako, kwa maana la udhkar illa watudhkaru mai, sitajwi isipokuwa unatajwa pamoja na mimi. Kwa leo insha Allah, kwa dharura tulionayo itabidi tusimame hapo kwa taufiki ya Allah. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe na akhlaqi zilizo njema. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume na kuishi katika mafunzo ya Bwana Mtume, ili yeye Bwana Mtume tukutane naye katika viwanja vya Firdausi peponi. Atuongoze sisi na watoto wetu, atuongoze sisi na ahali zetu, atuongoze pamoja na wazazi wetu walio hai na wale waliotangulia. Mwenyezi Mungu awasamehe. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.